Karibu katika uwanja wa Mohamed wa tano ambao Simba ndio wanategemea kwenda kucheza mechi zake katika msimu huu wa hatua ya robo finali, ambapo Simba kama unavyofahamu amepangwa na Wydad Casablanca, ambapo Simba ataanza mchezo wake huko katika uwanja wa Mohamed wa tano. Sasa leo nataka tuweze kutazama historia kiufupi kuhusiana na uwanja. Wana huu uwanja wa Mohamed wa tano ulifunguliwa mnamo mwaka 1955 kwa mara ya kwanza, ambapo walikuwa wakifanya mashindano au yalikuwa yanafanyika mashindano ya Wafaransa wakifanya mashindano ya boxing, ambapo ulikuwa unaitwa Mesel Sedani. Baada ya hapo, baada ya kama mwaka mmoja baadaye, mara baada ya Morocco kuwa imepata uhuru, Ufaransa waliwachia ule uwanja na waliupa jina wao Wafaransa wakauita Stade de Henna. Uwanja huo baadaye ulikuja ukafanyiwa mabadiliko na mara mwisho mwaka 1981 ulibadilishwa jina na kuitwa Mohamed V Stadium. Alipewa jina la Mohamed kwa sababu Mohamed ndio mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanauongoza uwanja huo, ndio aliyekuwa akiuongoza akiufanyia vitu mbalimbali katika historia. Basi amefanya vitu mbalimbali katika uwanja huo. Uwanja huu una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 90,000, ambapo kwa miaka iliyopita ulikuwa unabeba mashabiki 30,000 tu, lakini uliongezwa na rekodi zinasema kwa mwaka 1997 kwa mara ya kwanza walishuhudia wimbi la uhudhuriaji katika uwanja huo usiopungua 110,000, ambapo watu walijaa uwanjani humo na kutengeneza moja kati ya historia kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Stade V. Bwana, maoni yako ni yapi katika mechi inayofuata ya Simba? Wewe unaonaje, atashinda au vipi? Ila mimi nakubali kwamba tukiwapa support ya kutosha watapata kushinda.